Ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 37. Uwanja wetu wa Songea sasa unaanza kufanyiwa ukarabati ili ndege kubwa sasa ziweze kutua ndani ya mkoa wetu. Lakini vile vile anasimamia miradi mikubwa ikiwemo ujenzi wa barabara ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Sisi ni wanufaika wa miradi hii mikubwa ya barabara, na sasa hivi ukamilikaji wa ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay kilomita 67 itafanya sasa mkoa wetu wa Ruvuma wote uwe umeunganishwa katika mtandao wa barabara kwa kiwango cha lami. Ujenzi wa reli, tunamuona rais wetu anapambana na ujenzi wa reli, flyover, meli. Sisi wenyewe ni wanufaika wa meli kupitia Ziwa Nyasa. Tuna meli tatu ambazo zimeshaanza kufanya kazi taratibu na baadaye zitafanya kazi vizuri, ambazo zitanufaisha mkoa wetu wa Ruvuma na kuinua uchumi wa mkoa wa Ruvuma. Anakarabati bandari zetu ikiwemo bandari ya Ndumbi na bandari ya Mbamba Bay. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais wetu sasa hivi anasimamia mradi mkubwa sana wa umeme wa Stiegler's Gorge kule Rufiji. Sisi wenyewe pia ni wanufaika. Na sasa hivi ametuletea mradi mkubwa wa gridi ya taifa ambao sisi wana Ruvuma ni wanufaika. Lakini hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akitekeleza miradi mingi ikiwemo ya sekta ya afya. Sisi katika mkoa wetu sasa hivi tunajenga hospitali kubwa tatu za wilaya katika wilaya ya Namtumbo, Nyasa na Songea. Lakini vile vile tuna vituo vya afya vingi tunajenga ndani ya mkoa wetu. Hiyo haitoshi, ametuletea elimu bure. Mikakati yote hii itawezekana tu ikiwa tutachangia pato la taifa